Wanafunzi wa shule tatu wamefanikisha kupatikana kwa damu unit 185 katika hospitali ya rufaa ya Amana iliyopo katika jiji la Ilala mkoani Dar es Salaam, ambapo wanaume wametoa unit 103 na wanawake unit 82, ikiwa ni zaidi ya matarajio yaliyokuwa yanatarajiwa kupatikana kutokana na zoezi hilo. Shule zilizoshiriki ni Ilala Islamic, Dar es Salaam Islamic na Muzdalifa Islamic, ambapo wanafunzi pamoja na walimu wameeleza dhamira yao ya kuamua kujitolea damu katika hospitali hiyo ya Ilala, ambapo zoezi hilo liliweza kuandaliwa na taasisi ya JAI inayojihusisha na utoaji wa huduma hospitalini katika kuwasaidia wagonjwa wasio na uwezo na ndugu katika mahospitali mbalimbali nchini Tanzania.
Tukiwa tunaendelea na zoezi la uchangiaji wa damu, ambapo zoezi hili linafanyika hapa katika hospitali ya Amana. Ni zoezi ambalo linasimamiwa na taasisi ya JAI, lakini wengi waliojitokeza katika eneo hili siku ya leo ni wanafunzi wa Dar es Salaam Islamic Secondary School pamoja na Ilala Islamic Secondary School. Tutajaribu kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi waliohudhuria katika eneo hili, watueleze ni kipi hasa ambacho kimeweza kuwavuta na kuhamasisha kuingia katika zoezi hili la uchangiaji wa damu. Mwalimu, asalamu alaykum.
Waalaikum warahmatullahi. Nimeongozana na wanafunzi, nimekuja kushiriki kwenye zoezi la kuchangia damu kama ambavyo umezungumza hapo mwanzo. Kwenye vituo vyetu, ukiacha yale mambo ambayo wanafunzi wanayasoma ndani ya madarasa, tuna program za ziada, na miongoni mwa hizi program za ziada kuna kipengele kinaitwa Dawa Caravan ambacho kinahusisha shughuli za nje ya darasa. Kwa hili ambalo tumekuja kushiriki ni miongoni mwa hizo shughuli za nje ya darasa ambazo ni program za kimalezi. Kwenye vituo vyetu tuna malengo. Vituo vyetu tuna malengo, ukiacha yale malengo ya kitaaluma, kuna la kuwajenga wanafunzi kuwa na ari na hamasa ya kutumikia jamii na Uislamu kwa ujumla. Kwa hiyo hili ambalo tunalifanya kwa siku ya leo la kuchangia damu ni katika kutekeleza hizo program za kidawa, kwa maana kuwaandaa vijana wawe na ari, hamasa pamoja na maadili ya kutumikia jamii.
Lengo kuu ukiachana hilo la kuchangia damu ni kutoa huduma, kwa sababu damu ni huduma. Kuna watu wengi sana wanahitaji la damu, na ilivyo damu huwezi ukaipata sehemu yote. Huwezi ukaitengeneza, huwezi ukainunua, huwezi ukaitoa sehemu yote zaidi ya kwenye mwili wa mwanadamu. Kwa tulivyosikia kampeni za kuchangia damu na tuna vijana wakubwa ambao wana uwezo wa kutoa hiyo huduma, tuliwashawishi na kuwashauri waje kutoa hiyo huduma kwa watu wengine, kwa sababu umma una hitajio kubwa sana la hiyo huduma.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Yusufu Mauya, ni mwalimu Ilala Islamic Sekondari. Nimewaleta watoto wa kike kuja kuchangia damu ili kusaidia maisha ya wengine, ikiwemo mama wajawazito, wagonjwa na wanaopata ajali mbalimbali.
Naitwa Mbaruk Ramadhani, mwanafunzi wa Ilala Islamic kidato cha 6.
Hebu tuambie nini hasa ambacho kimekusukuma mpaka kufika hapa Amana leo kwa ajili ya kuchangia damu?
Jambo la kuchangia damu ni jambo la kheri kama tunavyoelekezwa na mafundisho ya dini ya Kiislamu kwamba mwenye kuhuisha nafsi moja basi Allah atamlipa malipo ya kuhuisha umma mzima. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo tunajiandalia malipo kutoka kwa Allah. Ni kwamba ninakuwa nimechangia kuokoa maisha ya ndugu zangu wengine ambao huenda labda wanaweza kupata matatizo alafu wakashindwa kupata damu. Kwa hiyo mimi hapa nimewasaidia wao.
Nasibu Hamis Musa ni mwanafunzi kutoka Ilala Islamic ya Dar es Salaam, lakini pia ni kiongozi wa discipline, halikadhalika ni amiri wa wanafunzi katika shule hiyo.
Leo mmekuja hapa kuchangia damu, kipi kimewasukuma?
Kilichotusukuma ni kutokana na hamasa la kuhamasishwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la manufaa sana kuchangia damu kwa sababu tunanusuru maisha ya watu mbalimbali.
Kwa jina naitwa Fatma Hamisi Ali, natokea shule ya Dar es Salaam kidato cha 4.
Hebu tuambie kitu gani ambacho kimekuvuta mpaka ukaamua kuja kuchangia damu katika hospitali hii ya Amana?
Kimenivuta kwa sababu damu ina umuhimu sana katika mwili wa binadamu. Ndo na mimi nikajitahidi nije kuchangia kwa ajili ya wenzangu waliokosa damu.
Una lipi la kueleza wale ambao bado hawajafika katika eneo hili kwa ajili ya kuchangia damu?
Nawaomba aje kuchangia damu, kwani damu ni uhai kwa kila mtu.
Kuna mtu ambaye amekuhamasisha au kukuforce kufika katika eneo hili?
Hapana, mimi mwenyewe nimekuja.
Mpaka sasa zoezi linaendelea, naona chupa inaendelea kujaa hapa. Unajisikiaje katika mwili wako?
Najisikia amani tu.
Ni miongoni mwa wanafunzi hawa wa Dar es Salaam Islamic akiwa yupo katika Kitanda hapa akiwa anachangia damu katika eneo hili la Amana.
Kwa majina anaitwa Fatma Juma Mushi, natoka shule ya Dar es Salaam Islamic. Kitu kilichosababisha kuja hapa ni kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao wana matatizo, wana upungufu wa damu, wanahitaji damu, ndo nikajitolea mimi kama mimi mwanafunzi.
Kuna faida yoyote ambayo unaipata kwa kuchangia damu kwa wagonjwa hao?
Ndiyo, Mwenyezi Mungu ndo anajua atanilipa. Ndiyo.
Labda kiafya kuna athari yoyote ambayo unaweza ukaipata au ni faida tupu?
Kiafya kuna faida nayoipata kwa sababu ukiwa na damu nyingi unaweza ukapata madhara. Ndiyo, kama kujitolea kama hivi inasaidia pia.
Naam, una wito gani kwa wale ambao hawajabahatika kufika katika eneo hili kwa ajili ya zoezi hili la kuchangia damu?
Naambia wafike, wajumuike nao. Kwa hiyo ni insani katika jamii pia, ni kujitolea kwa watu.
Na mtazamaji wa Nuru Online TV, tukiwa tunaendelea kufahamu kile ambacho kimewaleta wanafunzi wa Dar es Salaam Islamic katika hospitali hii ya Amana, ninaye mwalimu hapa ambaye anaweza kujitambulisha jina lake ni nani na ni nini hasa ambacho kimemsukuma kutoka shuleni Dar es Salaam Islamic na kufika katika hospitali hii ya Amana.
Kwa majina naitwa Zainab Haruna Amili, natoka shule ya Muzdalifa Sekondari. Tupo hapa kwa ajili ya kuchangia huu mpango wa damu salama ambao huwa unadhaminiwa au unakuwa chini ya kampuni inayoitwa Ijai. Binafsi nimeshindwa kuchangia kwa sababu kuna baadhi ya masharti sijakamilisha. Lakini kwa wanafunzi itawajengea uwezo wa kusaidia jamii kwa sababu tumetoa semina kidogo tukaambia kwamba hii damu ambayo unachangia leo itaenda kuwasaidia wagonjwa ambao wapo mahospitalini, wa mama ambao watajifungua. Kwa hiyo imewajengea wao uwezo wa kuithamini jamii yao.
Hebu tuambie, kuna jamii ambayo bado haijafika hapa na haijafahamu kwamba kuna zoezi kama hili linaloendelea katika kituo hiki cha Amana. Lipi ambalo unaweza ukawaambia?
Kikubwa nafikiri ni taarifa itolewe kwa jamii kwa sababu yawezekana hajafika hana taarifa kwamba kuna huo mpango ambao unaendelea. Kwa hiyo kikubwa wapatiwe hiyo taarifa ili iwe rahisi kwao kufika. Lakini kwa wale ambao wamedharau pia itakuwa sio vizuri kwa sababu leo utakuwa mzima, kesho utakuwa mgonjwa. Hata kama sio wewe, atakuwa ndugu yako mgonjwa. Kwa hiyo na yeye pia atahitaji damu. Ni vizuri ukachangia ili ije kuwasaidia hao wagonjwa baadaye.
Majina yako ni nani, unatokea shule gani?
Kwa majina naitwa Mwanaidi Athmani Sekondo, natoka shule ya sekondari Muzdalifa.
Hebu tuambie lipi hasa ambalo limekufanya ukafika katika hospitali hii ya Amana?
Nilicholeta hapa ni kuchangia damu.
Kuna umuhimu wote wewe kuchangia damu?
Yeah. Kwa sababu unaweza kuwachangia watu damu kwa ajili wengine tuwasaidie wenzetu katika kuokoa maisha yao ili baadaye na sisi tuje kusaidiwa. Hauwezi jua ukimsaidia mwenzako leo, kesho yako itakuwaje.
Unawaambia nini ambao hawajabahatika kufika katika hospitali hii kwa ajili ya zoezi hili?
Kwa zoezi jingine litakayokuja wajitahidi kuja kuchangia.
Naitwa Mariam Juma, ni afisa mhamasishaji jamii wa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Mashariki.
Ehe. Ni mhamasishaji katika damu salama. Mwitikio wa watu watoaji damu hivi sasa unauonaje tangu mlipoanza hizo kuhamasisha?
Bado mahitaji ni makubwa, wakati wanaochangia damu ni wachache, kwa sababu uhitaji wa damu Tanzania ni kadri ya chupa 500,000 mpaka 550,000, lakini mpaka sasa hivi tunakusanya kwenye 300,000 na kama 7,000 hivi. Kwa hiyo bado tuna upungufu. Yeah.
Huko mtaani watu wengi sana wanahisi kwamba ukichangia damu kwao kunakuwa na madhara, labda unawaambiaje hivi? Ni kweli?
Hakuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, na wala hakuna tafiti yoyote ambayo mpaka sasa imeeleza kwamba kuna madhara yote katika zoezi la uchangiaji wa damu, isipokuwa tu kumekuwa na imani nyingi potofu miongoni mwa jamii kuhusiana na uchangiaji wa damu. Wengine wanadhani akichangia damu wanakwambia itaongezeka, wengine hutakiwi kuacha, wengine kichwa kitauma, lakini hizo tu ni zile imani potofu ambazo zimejengeka miongoni mwa jamii ambazo kisayansi hazina uhalisia wowote. Anapochangia damu anazuia kutokuwa na mrundikano mkubwa wa chembe chembe au tunasema haya ni mwilini. Kwa hiyo maana mwili wake una refresh. Kwa hiyo maana huyu mtu anaweza pia asipate magonjwa, ana uwezekano mkubwa Wa kuto kupata pia magonjwa yanayosababisha magonjwa ya moyo.
Kitaalamu sasa anatakiwa mtu achangie damu baada ya muda gani ili aweze kupata hizo, aondokane na hayo matatizo?
Kitaalamu tunaweza kusema hivi, mtu atakuwa achangie damu kama ni mwanaume kila baada ya miezi 3, wakati mwanamke ni kila baada ya miezi 4. Kwa hiyo ataangalia mwenyewe katika huo muda mtu ambaye yuko tayari kushiriki anaweza akajiwekea utaratibu wake kwamba anaweza akachangia damu kila baada ya muda gani, lakini kwa mwanaume isiwe chini ya miezi 3 wala kwa mwanamke isiwe chini ya miezi 4.
Mimi naitwa Dr. Amani Malima, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana. Leo kama unavyoona zoezi la leo hili, tunawashukuru wenzetu wa JAI wamejitolea kuja na watu wao wamejitolea kuja kuchangia damu. Kama inavyojulikana, kila siku tumekuwa tukisisitiza kuwa damu inatoka kwa mwanadamu, lakini pia mchangiaji mzuri ni yule ambaye anatoa kwa nia ya kujitolea, kwa nia ya kumsaidia atakayehitaji, lakini hata yeye yumo kwenye wale watakaohitaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa hili zoezi, na kwa sababu sasa hivi tuna changamoto kubwa ya damu, tunaamini itawasaidia watu wengi, hasa wakina mama wajawazito na hata wale wale wanaopata ajali mbalimbali. Kama mnavyojua sasa hivi ajali za pikipiki zimekuwa nyingi sana. Kwa hiyo tunawashukuruni sana kwa nia yenu nzuri ya kufanikisha hili zoezi. Tunawashukuruni sana. Tumeambiwa watafika watu 300. Kwa hiyo tunategemea watu 300 watachangia damu.
Labda kwa sasa mahitaji ya damu yakoje tofauti na
Kwa siku tunafikisha mpaka chupa kati ya 30 mpaka 50 kwa siku. Inategemea kwa kipindi hichi, lakini tunakwenda kwenye 30 mpaka 50.
kuna upungufu mkubwa ambao umeshajitokeza mpaka sasa?
Ndio tuna changamoto kubwa hasa kwa kina mama wajawazito. Wengi unakuta wanafika kwetu wakiwa na tatizo kubwa la upungufu wa damu. Kwa hiyo pamoja na kusisitiza kuchangia, lakini tunawasisitiza pia wakina mama wawe wanahudhuria clinic, lakini na pia wawe wanafuata maelekezo wanaopewa clinic ya kuwa watumie vyakula virutubisho ambavyo vitaongezea damu ili kuweza kupunguza tatizo la mahitaji ya damu.
Kwa jina naitwa Yahya Ali Masao, amiri mkuu JAI Taifa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah kwa zoezi hili la damu ambalo linaendelea hapa. Tunakusudia kuwa na units nyingi na amiri wetu wa kituo atatolea taarifa hilo, lakini kubwa tu ni ule wito wetu kwa JAI kwamba sisi sote ni wagonjwa watarajiwa na huruma kwa wagonjwa inahitajika. Tunahitaji jamii ijitokeze kwa wingi kulifanya hili jukumu. Sisi kama JAI tumechukua hili jukumu kutokana na ile hali ya ubinadamu, na ndio mafundisho yetu ya dini jinsi ambavyo ilivyo, kwa maana kwamba tuna utaratibu kila kituo kwa mwaka inatakiwa kisipungue mara tatu wao wanachangia damu, na alhamdulillah leo tulikuwa tuna zoezi hili la damu hapa Ilala, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio ni mkubwa na tunatarajia mwendelezo utakuwa ni mkubwa pia zaidi katika hili zoezi la damu. Na pia vile vile kwa kuwa ni amiri wa taifa, si vibaya kuzungumzia matukio mengine. Tutakuwa na tukio pia vile vile itakalofanyika Same. Tunakusudia kufanya shura ya viongozi kule maeneo ya Mafia, na huenda napo tutapata ukusanyaji mkubwa sana wa zoezi la damu, kwa sababu viongozi takriban Tanzania yote watakuwa kule Mafia katika hilo zoezi. Kwa hiyo tumekusudia mwezi huu wa tatu mwishoni tunaweza tukalifanya lile zoezi, lakini kutokana na hali ya maambukizi jinsi inavyokwenda inategemea kauli kubwa itakuja kufuatia baadaye na kutoa zile tarehe za moja kwa moja. Lakini zaidi pia nipende kuwashukuru wote ambao wamehudhuria hili na mnyie waandishi wa habari pia kwa kushiriki, lakini na imani kabisa nyie mtakuwa ni wajumbe wakubwa wa kulifikisha hili na kulitangaza. Lakini JAI inafanya mambo mengi zaidi, tukiwa tunahudumia wagonjwa hospitalini, wagonjwa wenye ndugu ambao ndugu hawana uwezo, wagonjwa wenye ndugu, ndugu wamewakimbia, wagonjwa wenye ndugu, ndugu hawana uwezo kabisa, lakini kwa kuna masuala mbalimbali ya wahanga wa ajali, yote tunafanya. Na ndio maana utakuta zoezi la damu tunalifanya kutokana na matukio kama hayo. Mtu kapata ajali, hana mtu wa kumsaidia, lakini kwa kuna damu ya spare pale inakuwa ni rahisi sana kuweza kumsaidia. Nashukuru sana, nawasilisha.
Kwa jina naitwa Simba Abdalla Simba. Ni mwanahabari wa kituo cha JAI Ilala hapa Dar es Salaam. Ni mwanahabari wa kituo cha hapa JAI Ilala, lakini pia ni naibu amiri wa mazishi, yani zile maiti ambazo takapoelezea hapo baadaye Zile ambazo maiti zilizokuwa na ndugu au zimetelekezwa, basi mimi ndo naibu amiri wa mazishi. Tuseme tu leo kuna jambo kubwa ambalo linafanyika katika kituo chetu cha JAI Ilala, jambo ambalo kama wasemavyo allabibu yakfili ishara au alhalimu takfili ishara. Mtu mwenye akili ishara inamtosheleza ajue kwamba hapa kuna jambo gani linatokea. Jambo la leo ni lile jambo la kila siku ambalo tunalifanya katika utaratibu ambao tumepangiwa na utaratibu wetu wa JAI Taifa. Leo tuna zoezi la uchangiaji wa damu. Kama mnavyoona hivi, ndugu waandishi wa habari, watu wengi wamekusanyana hapa kwa wito ambao tuliwaita sisi Waislamu na pamoja na wasiokuwa Waislamu. Lakini niseme kwa nini tunachangia damu? Kwa nini tunahudumia wagonjwa ambao waliokuwa hawana ndugu au waliotindikiwa kwa namna moja au nyingine? Tunarudi katika kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala. Allah anasema walakad karamna bani adama, tulimuheshimu sana mwanadamu. Lakini heshima ya kwanza warazakna min tayyibat, tukampa baadhi ya vitu vizuri hivi avitumie, lakini hivi asivitumie. Lakini warazaknahu min tayyibat wa hamalnahu fil barri wal bahri, tukamtengenezea usafiri baharini na nchi kavu. Lakini la mwisho wafadhalnahum ala kathiru mimma khalaqna tafdhila, tukamfanya mwanadamu bora kuliko viumbe wote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala aliumba. Sasa tunakuja pointi ya mwisho. Kwa nini mwanadamu amefanya bora? Sasa sisi Waislamu tumekaa tumeangalia kwa makini kabisa kwamba watu wenzetu ambao waliokuwa katika vitanda wanahitaji msaada kwetu sisi, ili ile heshima ya mwanadamu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala alimuumbia. Na ndio maana sasa tumeamua kujitolea kwa dhati kabisa, wagonjwa ambao wale wako vitandani wanahitaji msaada ili arudi katika heshima yake, arudi kama mwanadamu, atembee kama na sisi tunavyotembea. Basi tumeamua kujikita katika jambo hili la kuwahudumia wagonjwa waliokuwa hawana ndugu, lakini pia wenye ndugu ambao waliotundikiwa kwa namna moja au nyingine. Jambo hili liko takriban miaka 7, tupo hapo JAI Ilala tunapambana kwa namna moja au nyingine, lakini pia tumeshawahi kuzika maiti ambao sasa ndio takriban 2000 sasa. Na mpaka hivi ninavyozungumza leo kuna maiti moja ya Meki Manonge Salehe yupo amekufa wiki 2 zilizopita. Tunataraji sasa tarehe 1 ya mwezi huu wa 3, Mwenyezi Mungu ajalie pesa tumzike huyu. Sasa nitumie fursa hii, huyu mzee yupo Monchole ya Amana, lakini ndugu zake tumewatafuta kwa namna moja nyingine, tumepiga simu wanasema hawamtambui, ijapokuwa tumeona katika vitambulisho vyake kwamba yeye ana ndugu ana jamaa. Tumewapigia sana simu, lakini ndugu na jamaa hawajajitokeza. Sasa kwa kutumia nafasi hii na waandishi wa habari na hivi vyombo vyote vinavyotuona kwamba ndugu yetu Meki Minango Salehe yuko amefariki takriban wiki 2 zilizopita, yuko hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Amana. Sasa yeyote atakayesikia taarifa hizi, tunaomba tushirikiane kwa namna moja nyingine, aje atuone namna gani tunaweza tukamstiri ndugu yetu hii. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu waandishi wa habari, lakini pia kama inavyofahamika JAI ni taasisi ambayo ya kidini, lakini pia kuhudumia kwake haijali dini wala rangi wala kabila. Lakini pia bado JAI Ilala haijapata wafadhili, haijapata mtu wa kutuwezesha hata milioni 10, milioni 15. Sasa nitumie fursa hii, yule ambaye yote anayeguswa basi ajitokeze aweze kuona JAI Ilala na viongozi wake, ili aweze kuweza kusaidia ili tuweze kuenda kuongoza gurudumu letu hili la Uislamu, lakini pia na ndugu zetu ambao wametundikiwa. Niseme ndugu zangu katika imani, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu Tabaraka wa Taala, na niwaombee watu wote ambao waliokuja hapa, lakini pia na nyinyi waandishi wa habari muweze kudumisha kazi hii na muweze kuuza matangazo mazuri ili jamii iweze kufaidika kwa namna moja nyingine. Mimi niseme kwa haya machache, naitwa Simba Abdalla Simba, ni afisa wa habari wa JAI Ilala, lakini pia naibu wa kamati ya mazishi ya JAI Ilala. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nikiripoti kutoka hapa Amana, mimi ni Akram Tesua wa An-Nuur Online TV.